Niko kwa duka maarufu la kuuza jezi ama sare za mpira wa miguu. Duka hili linajulikana kama Jezi Store ambalo linapatikana second floor ya Hilltop Plaza nyuma ya Naivas pale Mwembe Tayari. Kama unavyoona hapa kuna jezi tofauti tofauti, kuna Manchester, kuna Brazil, yani hata Arsenal nafikiri iko hapa Arsenal, kuna Arsenal kama hapa, kuna Man City, kuna wenzetu hapa Chelsea. Yani jezi zote za dunia nzima za ligi tofauti tofauti, Spain, England, Kenya, hata kama uko mahali popote, uko Malindi, uko Nairobi, usitie shaka, utaandikiwa hata jina lako ukitaka, utatumiwa kwenye huko. Na ukitaka kuwasiliana na mwenye duka hili unaweza kupiga nambari hizi hapo, ziko hapo chini 0723 058 869. Ukiwasiliana na hiyo namba utapata jezi yako mahali popote ulipo. Mambo vipi? Hii ni Bango News and Entertainment. Mimi ni wenu Evan Santos, ukipenda Charo Matshirt ama Mchina Mweusi. Leo basi tumewaletea msanii gwiji. Msanii huyu ni msanii ambaye amedumu sana ama amekaa sana muda mrefu kwenye tasnia hii ya mziki wa bango. Msanii huyu vile vile ni multi talented. Kwa nini nasema ni multi talented? Yeye ni producer, ni mtunzi wa nyimbo, ni mwimbaji na vile vile ni mpigaji wa vyombo tofauti kwenye band. Na msanii huyu si mwingine ila ni producer Mozenga. Acha tukasikie mawili matatu kutoka kwake, tusikie historia yake ya kimuziki hadi mahali amefikia. Mambo vipi?
Poa sana.
Umepotea sana kimuziki kabisa yani.
Nipo kabisa ndugu yangu.
Ama ni corona kupeleka mbio nini?
Au kweli kwamba pia corona imetuletea changamoto kibao sana katika sanaa yetu ya muziki, ambapo tuseme kazi zimepungua kiasi, lakini bado tumo, tunashukuru Mungu.
Alafu nasikia umekuwa baba. Kwanza hebu ambie watazamaji waitwa Baba Kenani.
Mimi naitwa Baba Kistan ama Baba Kitsuma. Nashukuru Mungu, niko na bibi yangu nampenda, naitwa Sada, na kijana anaitwa Tsuma hapo, bila kumsahau mtoto Zuhura pia tuko naye. Yaani nashukuru na familia yangu tuko poa kabisa.
Unajua kuna wakati kuna mtoto mwingine alikuwa akinisumbua sana. Sasa nafikiri habari yako nayo. Ushakuwa baba ya mtu, uko na bibi, hakuna mambo ya kusumbua sumbua.
Kabisa. Hakuna kabisa.
Basi pia usianze kusumbua sumbua. Unajua sasa ukiwa na bibi yani ni wewe umeamua kabisa.
Unajua ukiwa umevulia nguo lazima uende nayo hivyo hivyo. The moment mtu ukiwa mzazi lazima wewe umekuwa mtu mwingine tofauti. Ushanielewa bana? Kwa hivyo mambo ya uzazi ukiyaingilia, endelea na mambo ya kama ujue ni mzazi na unategemewa na familia yako, bibi, watoto. Sasa wewe kazi yako ni kuendeleza huduma yako kama mzee mwenye nyumba.
Jambo muhimu sana, muhimu wa kuleta hapa, yani tulikuwa tunataka kujua historia yako ya kimuziki. Yani ni vipi mpaka ulikutana na Mzee Ngala? Ama wenyewe mimi sijui, mimi najua yani bandi yako ya kwanza ni Bango Sounds. Lakini sijui huko nyuma kama ulikuwa unacheza muziki ama ilikuwa yani sielewi yani, so upatie historia yako watazamaji wapate kujua historia yako ya kimuziki kidogo.
Nishakuelewa. Kwanza kabisa muziki nilivyoanza, nilianza kutoka bado niko shule. Nilianza muziki nikiwa kwa shule ya msingi, lakini bado wakati huo nilikuwa tulikuwa bado tunajifundisha fundisha. Na wakati huo vyombo vya muziki kupata ilikuwa ni ngumu. Sasa ni vitu man, yani vitu vya kujitengenezea tu wanajifundisha navyo, ama ukipata mahali kuna kinanda. Mwanzo mimi kitu ni trend kucheza drums. Drums tulikuwa tunatengeneza mikebe tu wenyewe tunajifunza.
Kwa hivyo kwenda shule yote ya kimuziki ni
Hapana. Sasa tufanye hivi, wacha nianzie hapo hapo hiyo kwanza hizo vitu zangu vya muziki vyenye nilianza ndio utakuja pata picture ni kwa nini nimekuwa producer baadaye. Sasa mimi nilivyoanza kucheza zile drums na nikipata chance nacheza piano kidogo, baadaye ndo nikajua kama ni kuna talent ndani yangu ambayo ni music. Nikiwa bado wakati huo pia najifundisha kutunga nyimbo na kuandika. Sasa Ilipofikia wakati sasa, kuna jirani yetu hapo nyumbani akaja akapata akanunua piano ambayo kwa sisi uwezo wa kununua hiyo kitu ulikuwa hatuna. Lakini alivyoinunua yeye, sasa tukaanza kupata ile morale ya kujifundisha, hii ni piano kubwa mwanzo, hata hapa hiyo ni ngumu kupata. Sasa hiyo ndio unaweza jifundisha vizuri zile ambazo sasa zinacheza mpaka kwa band. Sasa kujifundisha ile piano ina mahali kuna system pia unaweza kutengeneza mziki. Lakini sasa kuja unavyotengeneza mziki kwa piano ni tofauti unavyotengeneza mziki kwa kompyuta. Sasa alikuwa nikitengeneza watu instrumentals wanafurahia, wanasema wewe sasa kumaanisha ukipata kama kompyuta itakuwa vizuri pia ukijifundisha kama producer sasa, kama producers wengine wale. Sasa tukaendelea hivyo hivyo pole pole kujifundisha fundisha, lakini sasa wakati sijaanza kucheza muziki live hapo bado. Pia bado nikaanza pia wakati huo nikapata jamaa alikuwa amefungua studio na hakukuwa na producer pia pale pale. Sasa ikawa nikipata chance naenda. Sasa kitu ambacho jamaa alinifanya mpaka nikawa producer zaidi, kuna producer alikuwa anaitwa Fred, alikuwa hiyo wakati huo ni Artwork Records, ni kitambo sana.
Kwa hivyo ndo alianza kufundisha fundisha kidogo.
Yeye ndo alinipatia sasa ile hint ya unaweza fanya hivi, na alinionyesha siku moja tu peke yake. Alafu hatukuonana tena.
Sasa ni nini ilikupa motisha mpaka ukasema acha nimtafute Mzee Ngala?
Hapana, Mzee Ngala apitishi mtu, isipokuwa tu ikiwa umefikia ile standard ambayo unajua wewe unaweza kufanya muziki na yeye na amekuhitaji, atakuelezea.
Yeah.
Lakini sasa wakati wangu mimi nilivyokuwa high school sasa, Rabai Secondary School, mimi nilikuwa na band tayari nishaanza kucheza kulipwa. Weekend niko kazi, weekdays niko shule.
Bendi gani?
Ilikuwa inaitwa African Sound.
African Sounds. African Sounds ni ilikuwa ya Jimmy Ngala ama ilikuwa na?
Yenye African Sounds, hapana, sisi ndo tulianza.
Kwa hivyo
Mimi yeye pia ni baadaye. African Sound tulianza sisi na msanii mwenzangu anaitwa Julius Nyae na Tsungu yule anapiga bass wa Mzee Ngala. Wakati huo sasa mimi niko shule ya upili. Mimi nikitoka shule tunaenda tukufanya mazoezi, kukiwa na kazi tulikuwa tunapiga muziki aina yote, gospel, bango. Sasa inategemea na kazi tumepata, kama ni mazishi tunaenda, kama ni harusi tunaenda perform, inategemea tumepewa kazi namna gani.
Sababu una story kuwa African Sounds ilikuwa ya Jimmy Ngala.
Yeye alikuja ipata baadaye after. Sasa sisi tulikuja kwa kila mmoja akaenda sehemu zake tofauti tofauti, tukamwacha Julius peke yake. Sasa mimi nilivyotoka African Sound niliingia utamaduni mwanzo. Nilivyoingia utamaduni tukakaa tukakaa tukakaa, kisha baadaye nilivyotoka utamaduni ndo nikiingia kwa Mzee Ngala sasa. Wakati huo sasa African Sound nishaiacha nyuma tayari.
Kwa hivyo ulishafanya kazi na Utamaduni.
Ndio, nishafanya kazi na utamaduni. Ndio nilivyoingia kwa Mzee Ngala tukakaa kaa, nikamjoin Jimmy Ngala. Sasa mwanzo Jimmy Ngala nilivyokuwa Bango alikuja akatoka. Sasa akashikana na Julius wakakuwa wanafufua ile jina ya African Sound tena yenye tulikuwa tumeiacha sisi sasa. Lakini baadaye pia nao kila mmoja akaja akafanya mambo yake tofauti tofauti. Julius akabaki peke yake, Jimmy Ngala akaform band inaitwa Asili Band. Pia bado nikamjoin hapo Asili Band kwa muda.
Nakumbuka wakati huo bado ilikuwa Bango Sounds.
Nilivyotoka Bango ndo nilienda Asili.
Okay.
Alafu nilivyotoka Asili nikaenda Senas.
Sasa unajua umekuja mahali ingine, pointi nzuri sana. Hapo kwa kuhamahama hapo. Ni nini huwa inafanya msanii mara ako Utamaduni, mara ako African Sound, mara ako Bango, mara ako sijui wapi, Asena?
Sawa. Ni swali lako nzuri, na kitu kinachotokea kwa wanamuziki kuhamahama si wanamuziki peke yao. Ni kazi nyingi ambazo watu si ati kama mtu atatulia mahali pamoja, na pia mimi naweza sema inasaidia na kwengine si kusaidia. Ukitaka kujua mambo tofauti tofauti, ukibaki mahali pamoja kuna vitu vingine hautajua. Mimi nitasema nilivyoongea utamaduni kuna vitu nililearn, kuna wakati nilivyoongea kwa Mzee Ngala kuna vitu pia vingi nililearn, maana Mzee Ngala akawa hatutrain bango peke yake. Kwa tuna train jazz mbali na bango. Tuna train jazz, tukienda mahali tukipata kazi ya mwanzo, sehemu nyingi ilikuwa tukienda tunaanza instrument tutapata, tunapiga muziki tofauti na bango, baadaye ndio tunaingilia bango. Kama pengine ni harusini, unajua wengine hawaelewi ile music ya jazz vinaenda, unajua ukipiga waweza mkoroga. Ndio maana kama tumeenda mahali kama tunajua hapa hawako upande wa jazz, tunaanza direct bango. Hasa hiyo ukijua jazz pia kwangu naona imenisaidia, maana niko na si haitakuwa geni kwangu kuendelea kupiga jazz. Sisema ati naanza, maana muziki wa jazz uko tofauti na muziki wetu unavyo. Hasa ile kumove pia kwangu mimi imenisaidia kujua mambo tofauti tofauti, maana pia nilitoka nikajoin band nyingine Nairobi inaitwa Kitangoma. Kule pia tulicheza muziki tofauti.
Ngojea, huko tutakuja baadaye. Huko Kitangoma tutakuja baadaye. Wacha tumalize huu mziki wa huku pwani kwanza. Kwa sababu Kitangoma najua iko Nairobi.
Sasa umesema huko Mahama inaleta wewe kujua muziki zaidi.
Yeah, mimi imenisaidia kimimi.
Kwa sababu venye mafans yani wa Bango wanaelewa, wakiona mtu ametoka kwa bandi fulani, either wamekosana ama ni pesa ndo inasumbua.
Okay, mimi nitasema katika wale wote ambao kwao nilihamahama, sina hadui. Sina hadui mpaka mtu yoyote pengine yule amesema Moses, pengine unajua wanamuziki sisi hatuna spare katika mahali tunaenda kucheza. Mtu akimfano wewe ndio unapiga piano na wewe ndio unapiga, sasa ndio ni nyinyi in case wewe umesikika pengine ni ugonjwa, ni kitu gani, unajua mambo mengi hutokea, inabidi utafute mtu kuja a replace ile sehemu mnaenda kuperform. Hasa in case kama hazijui zile nyimbo ataenda kupiga nini hiyo wakati. Sasa inabidi pia hiyo kufanya hivyo, unajua repertoire ya hawa iko namna, though usifanye hivyo kwa kusema hata wacha ni hame hame kwa kuwa nataka kujua, ile hutokea tu kwa sababu kuna pengine kuna kukosana pia kuko. Lakini kukosana si ile kukosana paka, yani ukijenga uadui pia kupata kazi itakuwa shida. Kwa hivyo lazima hata ukikosana mwenzako, lakini baadaye mna reconcile, mnarekebisha maneno na kazi inaendelea.
Sasa ni nini ilifanya wewe na Utamaduni mkakosana? Kwa sababu kuna wakati wewe ndio ulikuwa unaproducia muziki wao. Sasa kuna wakati ikaja sijui mlikosania nini, lakini
Hatukukosana. Nilikuwa committed na kazi zingine ambazo sikuweza kufika pale kwa ule wakati ulikuwa unaotaka. That's why ikaambia watafute alternative, wapate mtu mwingine ambaye anaweza endelea mpaka nilikuwa nimemaliza hizo shughuli zingine zenye nilikuwa niko nazo. Maana yake hata hivi sasa ninavyokuambia bado nimerudi naendelea kuwa record. Yeah.
Kwa hivyo walikuomba msamaha, kwa sababu wajua mimi nasikia walikutumia, venye mimi nilisikia walikutumia pesa alafu kuenda, alafu ukawa unaongea ujeuri, nasikia wewe mjeuri sana.
Si kuomba na msamaha, hatukukosana. Hapana, hapana, hapana.
Wewe si mjeuri, kwa sababu walisema ulikula pesa yao, piga simu mjeuri nini eh.
Hapana, hapana. Una sasa maneno ya kufanya kusikia ama unafanya kusikia, wengi wajua katika mafans wetu wana okay, si walaumu though pia nao wanafanya kusikia na hawajui kama walichokisikia ni cha ukweli ama ni cha uongo, wanaeneza namna hiyo. Utamaduni hawajanipatia pesa nikakimbia. Hawajanipatia pesa nikakimbia, na ni mpaka sasa hivi na warekodi nafanya nao kazi kama kazi.
Sawa.
Yeah.
Alafu ulikuwa ulivyotoka Asili Band ulienda kwa Senas kule nako kudumu sana, ukaenda Nairobi Kitangoma Band, na kule wajua, yani sasa ulikuwa yani ungekuwa sasa tuseme kama nani, ungekuwa kama John Bembele sasa, kwa sababu ulikuwa umeanza kufurafura kidogo, lakini sasa umeluzi sana.
Kwa hivyo sasa nimelose.
Kule inaonekana ulikuwa walipwa vizuri sana,
Labda pengine hujaona picha zangu zenye nilikuwa wakati huo na wakati wa sasa. Nafikiri nitakutumia uangalie, je, wakati nilivyokuwa wakati huo na sasa ni wakati gani ni wakati gani nilikuwa nimenawiri.
lakini ukiwa kule unajua yani hata picha yani ilikuwa inaonekana mashavu mashavu kidogo
Unajua ukiwa umemiss mtu sana kumuona, unamuona kwa picha peke yake unaweza kujijazia mambo mengi sana. Lakini mimi MOZENGAH ni yule yule.
yeah.
Hata yeye Kitangoma, though kitu kilichofanya mpaka tukaacha bendi tulivyoenda kuacha kupiga Kitangoma ni vile kazi, kuna wakati sisi kupungua. Unajua Nairobi kule ni mahali, kule ni mahali ya kazi, si kama kwetu
Lakini kuna time wakija huko unaona kama ambao wanamposta kama yale sijui.
tuko sote. Yani ni rafiki yangu mpaka leo ambaye anaitwa Henry Saha, ni rafiki yangu, ni ndugu yangu. Kama kuna kazi pengine imetokea tunaambiana, na kazi kinafanyika, kama ni kufanyika inafanyika.
Sasa katika hii mziki wetu wa Bango nasemekana kuna uchawi, huwezi fanikiwa katika band, kuanzisha band mpaka yani uende kwa babu, sijui wanaita babu wenyewe. Kwa hiyo kuna wakati kwa Facebook kuna msanii mmoja, sitamtaja jina, lakini walikuwa wanapelekana na maneno yeye na mwenzake, sababu wewe ni mchawi nini, huwezi endelea mpaka uende kwa uchawi nini. Unaona kama saa mtu afanye event, kuna ile kuoneana wivu ile. Sasa mtu anasema ah, huyu lazima nikamfanyie pale kwa hakutaja watu. Hiyo huwa ni ukweli ama?
Kimimi sioni kama hiyo inasaidia, kwa sababu muziki ni mazoezi. Muziki ni mazoezi. Ukukubali muziki wewe, ukicheza mahali mtu anafurahia ule muziki, kwa sababu ukienda kwa mganga na hujui kucheza vyombo, my friend, utapata shida.
Lakini uchawi upo.
Mimi kama uchawi yuko, lakini mimi siwezi kuamini kama hati nikienda kwa mganga sijaijitesa na mambo hayo.
Wewe hujaienda. Basi kuna mtu alisema sijui huyu Mozenga.
Hiyo ni kujitesa naona. Uganga wangu mimi ni mazoezi, practice, practice.
Pia kuna wakati kuna mtu ulimwambia Hiyo show yako kutaja mainzi hiyo.
Na labda pengine alisema hivyo au mainzi alionekana ama alikuwa sasa unaona alisema kitu kama ilisemekana itakuja na hakuonekana mainzi, kumaanisha wewe uchawi wake kama kweli alikuwa ni uchawi ulidunda.
Eh? Hiyo hivi, sijui kama ulisema kweli.
By the way, kila kitu unajua hizi show zetu pia hatulaumu sana hati kujai kusijai. Kuna wakati pia hawa ambao tunawategemea waingie, kuna wakati labda mifuko yao haiko vizuri, kuna wakati sasa ikilengana ile tarehe kama iko vizuri na ile show, mimi naamini inapiki vizuri, lakini kuna wakati pia mwanadamu hupata na hukosa. Sasa mimi naona ukiwa ukifix mambo hati kwa kuja, waweza kuwa wale ambao ni waje wa kupromo hawako vizuri. Ukienda kwa mganga, wewe mganga atawatumia M-Pesa waje waingie kwa show.
Sawa. Wasanii wanalia sana, show hakuna. Wewe kwa upande wako uko sawa ama kazi wewe bado unapata tu?
Okay, kwa upande wangu mimi ni producer na vile vile ni msanii kama ulivyosema. Imetu affect corona kwa sababu kazi kama nilivyosema zimepungua. Zimepungua hali ya kwamba haziko kama vile kitambo watu walikuwa tuna perform, kwa sababu hakutakani umati mkubwa wa mahali ambapo unaenda kuperform. Sasa unajua hiyo kama hakuna umati, kama ni klabu ndio inakulipa, obvious klabu haitauza kama vile inaweza kukulipa, itakuwa ngumu mwanzo. Harusini haitakana watu wajae pia, ambapo sasa harusini sherehe watu wanapenda ile wa kumejaa, watu wanafurahi, ushaona. Lakini hiyo pia yani inaleta changamoto kibao ambao kusema ukweli kikazi imerudisha nyuma. Though tunashukuru Mungu tunasukumana na gurudumu hivyo hivyo, lakini
Lakini upande mwingine kwako wewe haijakuaffect sana kwa sababu wewe unajua ni producer.
imeni affect hata mimi pia hiyo kikazi imeni affect.
Kwa sababu venye naona wale maeffectika sana wale waimbaji, unajua wengine unajua unaweza pata kazi wakakuja.
Hata hao ndo nawategemea hao, na hao wakiwa hawana pesa kwangu pia inakuwa ni changamoto, lakini naomba, yani haikatiki vile kama hati hakuna kabisa, lakini imepungua, si kama vile kitambo. Yeah.
Kwa hivyo wakula vizuri.
Nashukuru Mungu kile ninachokipata ndugu yangu, nakula, nashukuru Mungu, siwezi kusema hati napata nyingi, ni kile kichache ninachokipata Mungu namshukuru, naomba anizidishie.
Sawa kabisa.
Yeah.
Waweza kumbuka nyimbo yako ya kwanza ile uliimba?
Nikisema nyimbo ya kwanza nitakudanganya kwa sababu zile ambazo ni za kwanza sikuwahi kuzirekodi mwanzo nilivyoanza kujifundisha kutunga.
Ziko nyingi sana.
Lakini baadaye nyimbo naweza sema pia naweza zikumbuka ni zile ambazo pia zilifanya vizuri katika sekta ya nini ya sisi nani
Nimesema ama unakumbuka nyimbo yako ya kwanza kuirekodi, unaikumbuka?
kuirekodi kuirekodi nyimbo
Sawa, achana na hiyo. Kuna nyimbo nafikiri kama si hiyo basi sijui, lakini hiyo nyimbo yani ilikutoa sana.
Gani?
Ya Baya na Maria.
Okay.
Hiyo nyimbo nafikiri ndio ilikutoa.
Ilinitoa lakini haikuwa nyimbo yangu ya kwanza kutunga.
Ah, sawa. Kwa sababu unajua umesema ukumbuke nyimbo yako ya kwanza. Hai ikabidi nikubadilishie kusema hiyo nyimbo kuwa ndio ilikuwa nyimbo yako.
Okay, nishakuelewa. Hiyo ni nyimbo ilinisaidia kujulikana kuna Mozenga ana uwezo wa kutunga na anaweza kufanya vizuri katika utunzi wa nyimbo sekta tofauti tofauti.
Hebu waimbie mashabiki kidogo tu kama waweza ikumbuka kitu.
Vigelegele leo vivume, harusi leo ni kitambo.
Ama nikusaidie.
Hebu nisaidie kidogo.
Ah, tuimbe basi.
Na chorus peke yake, chorus ila itakuwa ni nyimbo Harusi nzuri ni leo twashangilia, ya kaka Baya na Maria wapendeza.
Harusi atuanze tu mwanzo, haina shida. Ah, atuimbe yote.
Vya vuma mabaya nyundo mishakani basi wape baya.
Ushahidi. Ah, sawa tosha. Huko wengine naona nitaanza kwenda hivi hivi.
Yenyewe lakini nashukuru ni nyimbo ambayo ilipendwa. Though ni kitambo. Unajua mimi hata kwa show mimi nikipata kazi mimi huchukua vijana kama ma lead singer. Mimi sipendi kuchanganya kazi zote kwa peke yangu, nataka kila mmoja hapa. Sasa unaona kidogo unaweza sema na imenipita maneno, lakini most of time nikipata kazi nachukua vijana, lead singer unakuta ni mwingine.
Kitambo.
Ni nyimbo yangu kweli, lakini naipata na mtu mwingine.
Lakini saa ingine yani unaisahau pia.
Mimi akianza nikipiga kama harmony ndio tunaendana mzuri, lakini siwezi kuzisahau kabisa.
Sawa. Tuongelee kuhusu naitwaje band yako Maridhia Sounds.
Maridhia Sounds. Yeah.
Sasa mimi nataka uambie watazamaji hapa venye wanaweza kukupata kama wanataka wana shughuli zao, kama ni birthday, kama ni wedding, waambie venye wanaweza kukupata.
Okay.
Wewe ongea na.
Maridhia Sounds inapatikana kwanza kwa nambari yangu ya simu 0710 387503 ama 0737 97 29 06, nambari hiyo nyingine. Alafu pia waweza kunifuata kwa Facebook, utapata kuna Mozenga ambao bado ni hiyo hiyo Maridhia Sounds. Ukinitafuta pia kwa Twitter utanipata, na ukinipata pia kwa WhatsApp ambayo bado nambari yangu ya simu, tunaweza tukaongea biashara. Nitafurahi pia kama mafano wangu wakinifuatilizia tukiweza kufanya kazi pamoja. Thank you.
Sawa, kuna swali tata sana hapa. Si swali gumu lakini swali tu rahisi. Ushaifanya punyeto?
Kama nishafanya punyeto.
Unajua punyeto?
Hayo neno siwezi kukudanganya, siwezi kujua.
Hujui. Ushaifanya masturbating eh?
Sasa hiyo
Usitudanganye bwana. Hujaifanya?
hapana, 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 hapana. Hiyo bana, sasa hiyo siwezi kuadvise.
Acha kutudanganya.
Mwanzo hata kiupande wa saikolojia wana sayansi wanavyosema si kitu mzuri. Si kitu mzuri. Wewe kama una nani sijaifanya, siwezi kudanganya.
Kwa hivyo hujaifanya kabisa. Sasa acha tuamini tu hujaifanya.
Tafuta mchumba ama mpenzi uoe, mambo kama hao yaepuke ili uweze kuwa pia na wewe uwe
Unajua kuna ile cha baba na mama kitambo tulikuwa tukicheza ile.
hiyo kibe kibe tulicheza.
Za kuwa ulifanya fanya huko.
Sasa mambo ya zamani hayo hatujui tulipitia nini, lakini tulicheza cheza, lakini hiyo kitu my friend si mzuri. Sasa advise watu ama mafano wangu wafanye kitu kama hiyo. Kama umri upate mchumba uoe, fanya hivyo. Ikiwa haujafikia wakati huu, vumilia, wakati wako utafika, Mungu atakusaidia kabisa.
Sawa kabisa. Huyo alikuwa Mozenga Moss wa Maridhia Sounds Band. Unaweza mpata Facebook kama alivyosema Maridhia Sounds Band ama Mozenga Moss. Pia kuna namba zenye amesema hapo mwanzo, unaweza mtafuta kwa hizo namba na atakupatia mziki mtamu kwenye shughuli yako, kama ni harusi, ni birthday, yani event yoyote tu. Usikose kumtafuta, mpateni kazi kijana huyo.
Asanteni sana. Nawashukuru sana mafani wetu watazamaji.
Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Bango News pale YouTube. Ingia pale YouTube, like, comment, subscribe, finya ile kengele pale, utakuwa mtu wa kwanza kwa notified kama tumeweka habari zozote pale za Bango. Bye bye.